Unapaka vitu vingine kwenye uso kama mask na scrubs, unaambiwa sehemu hii uwe unaiepuka. Na pia mtu ambaye hapaki sunscreen au mtu ambaye hapaki serum ya macho usiku. So twende tukatengeneze recipe yetu kwa ajili ya kuondoa weusi chini ya macho. Hey guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hayo, hakikisha uondoke hapa bila kubonyeza subscribe button hapo chini, kwa sababu hapa ndipo ambapo nitakupa kila detail unayohitaji kujua kuhusu urembo. So do me a favor and click that subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So guys, leo tutaongelea kuhusu weusi wa chini ya macho, yani dark circles ambazo zinapatikana chini ya macho. Unajua kuna mtu ukimwangalia hivi usoni, unaona hapa hivi kwenye macho yake sehemu hii hapa ya eye bag inakuwa ina weusi, yani rangi ya hapa inakuwa tofauti na rangi nyingine za usoni. Leo ndo kitu ambacho tutaenda kuongelea, especially jinsi ambavyo wewe unaweza kutoa huo weusi chini ya macho yako mwenyewe nyumbani kwa kutumia remedy ambayo ni very very simple, yani remedy ambayo ni rahisi sana, inaweza kukusaidia kutoa huo weusi chini ya macho yako. Weusi chini ya macho wapenzi, unaweza ukawa ni moja kati ya dalili ambazo zinaonyesha mwili wako uko dehydrated. Yani nikisema dehydrated ni kwamba mwili wako umekosa maji ya kutosha, and also inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya kwamba mwili wako hauna virutubisho vya kutosha hiyo sehemu ya macho yako, ambayo inaweza kusababishwa na wewe kutokula vyakula ambavyo vina virutubisho vizuri. Kwa hiyo unapokuwa hauna diet nzuri na pia unapokuwa haunywi maji mengi, unaweza ukasababisha macho yako yakawa na weusi huo. Tukiachana na chakula na maji wapenzi, also weusi chini ya macho unaweza ukawa unasababishwa tu na umri wa mtu, okay? Yaani ile umri unapozidi kwenda, ngozi ya uso wako inakuwa inazidi kuzeeka, na hivyo seli ambazo ziko chini ya macho yako, kama ulikuwa upaki serum, kama ulikuwa upaki sunscreen, seli ambazo ziko chini ya macho yako zinaanza kukosa virutubisho na hivyo zinaanza kubadilika na kuwa nyeusi. Na ndio maana unaona wazee wengi au watu wengi ambao wameanza kuzeeka, sehemu hii ya macho yao inakuwa na kama weusi, okay? But sio watu wazee tu ambao wanapata huo weusi chini ya macho. Also, watu wengine ambao hawafuati proper skin care routine wanaweza wakapata huo weusi chini ya macho. Kwa mfano, mtu ambaye anapenda kutumia creams, yani zile creams za kuchubua mwili wake au cream ambazo ziko very harsh to the skin, vinaweza kusababisha mtu ukawa na weusi huo chini ya macho yako. Na pia mtu ambaye hapaki sunscreen au mtu ambaye hapaki serum ya macho usiku anaweza akawa anapata huo weusi according to mizunguko yake kila siku. Unajua ni tofauti mtu ambaye anakaa ndani siku nzima na mtu ambaye anaenda kwenye mizunguko ya juani siku nzima. Yule ambaye anaenda mizunguko ya juani siku nzima anakuwa yuko prone to getting ile effect za jua sana kuliko mtu ambaye anakaa ndani siku nzima, okay? Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi, kama unajijua kabisa ni mtu wa kwenda juani, ni mtu wa kufanya kazi za juani sana, hakikisha hautoki bila kupaka sunscreen, kwa sababu ngozi ambayo inakuwa affected ya kwanza ni hiyo ambayo ipo chini ya macho, kwa sababu ngozi hiyo ni laini sana kuliko sehemu zingine za uso wako. Na ndio maana ukiwa unapaka vitu vingine kwenye uso kama mask na scrubs, unaambiwa sehemu hii uwe unaiepuka, kwa sababu ngozi yake ni very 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 laini, okay? So guys, kutengeneza hii recipe yako kwa ajili ya kuondoa weusi chini ya macho utahitaji vitu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa utahitaji rose water. Unaweza kutumia rose water ambayo unaitumia jikoni kila siku au ukatumia rose water yoyote ambayo unayo kwa muda huo. Kwa hiyo rose water hii hapa mimi ninayo hii hapa ambayo natumia pia jikoni, haina shida, unaweza kutumia tu rose water yoyote. Cha pili wapenzi, utahitaji sandalwood powder. Nikisema sandalwood powder namaanisha ni unga wa liwa, yani ile liwa ya unga. Utahitaji hii hapa, mimi ninayo hii hapa. Sandalwood powder unaweza kutumia tu yoyote ambayo unayo kwa wakati huo, as long as ni sandalwood powder haina shida kabisa. Na kitu cha tatu wapenzi ambacho utahitaji ni rose hip oil. Mafuta haya ya rose hip haya hapa, unaweza kutumia haya ya kampuni hii, kampuni yoyote ile, as long as ni rose hip oil na ina properties za rose hip oil unaweza ukatumia.
Na kitu cha mwisho kabisa wapenzi, utahitaji tissue paper. Hizi hapa ni tissue paper za kawaida, unaweza kutumia hizi zozote as long as ni tissue paper, au pia kama una toilet paper unaweza ukatumia. So twende tukatengeneze recipe yetu kwa ajili ya kuondoa weusi chini ya macho. So cha kwanza kabisa wapenzi, nitaanza kukata hizi tissue zangu as kutengeneza kitu ambacho kitaweza kufit hapa kwenye macho yangu, okay? Kwa hiyo utachukua tissue mbili kama hivi and then utazikunja ili uweze kukata vizuri na upate shape ambayo itakaa kwenye macho yako. Kwa hiyo unatakiwa tu uwe mbunifu, kama huwezi pia unaweza kukata shape yoyote ile, haina tatizo kabisa, okay? Kwa hiyo nitakunja hivi tissue zangu, alafu upande huu kwenye hii edge ya huku nitakata shape ambayo itatoshea kwenye macho yangu. So nitaanza kukata tissue yangu kama hivi. So wapenzi, baada ya kupata vipande vyangu kama hivi vya tissue, sasa nitaenda kutengeneza recipe yangu ambayo tutakuja kuibandika hapa hivi kwenye tissue, then tutaiweka juu ya macho yetu, okay? Kwa hiyo nitachukua mixing bowl yangu kama hii hapa, nitaanza kwanza kuchanganya mafuta, alafu ndio nije kuweka sandalwood powder. Kwa hiyo nitaanza kwanza kuweka rose water, alafu nije kuweka rose hip oil, ndio nije kuweka baadaye sandalwood powder. Kwa hiyo tutaanza kwanza kwa kupima maji yetu haya ya rose water, and then utakuja kuchanganya na rose hip oil. Sasa tutaenda kuchanganya sandalwood powder kwenye huu mchanganyiko wetu wa maji ya rose water na rose hip oil. So wapenzi, baada ya kutengeneza mchanganyiko wako kama hivyo, utaenda kuweka sasa kwenye zile tishu ambazo tulikuwa tumezikata mara ya kwanza. Kwa hiyo tishu zangu hizi hapa nitazitenganisha mara mbili, ya jicho la kulia na jicho la kushoto, okay? Kwa hiyo hapa tunaenda kupaka ule mchanganyiko juu ya tishu. Nitatumia tu kile kijiko ambacho kilikuwa pale wakati tunatengeneza mchanganyiko wetu. So guys, baada sasa ya kuweka mchanganyiko wako kwenye zile tishu, utabandika kwenye hiyo sehemu ambayo ina weusi, yani hapo chini ya jicho, na hakikisha upande huu ambao ni mrefu, upande huu ambao ni mrefu unakaa huku pembeni ya jicho, alafu upande huu mwingine ambao ni mfupi unakaa upande huu wa pua, okay? Kwa hiyo upande huu ambao ni mrefu utakaa huku mwisho wa jicho, alafu upande huu ambao ni mfupi utakaa mwanzo wa jicho. Kwa hiyo tutaenda kubandika mchanganyiko wetu kama hivi. So wapenzi, utasubiri hii under eye mask yako ikauke au utaisubiri tu mpaka dakika 45 au lisali moja, halafu utakuja kuitoa, okay? Lakini mimi na recommend sana wakati unafanya hii mask uifanye usiku, kwa sababu usiku cells za mwili wako au cells za kwenye uso wako ndo zitaweza kuabsorb, yani kunyonya zile products vizuri. Maana baada ya kutoa hii hautaenda tena kuosha uso na sabuni, hapana. Utaacha ili products zako ambazo umezipaka ziweze kuabsorb vizuri kwenye ngozi na ngozi iweze kufanya kazi vizuri. So guys, hapa mask yetu imeshakauka, nitaenda kuitoa. Mimi hapa nimekaa nayo dakika 45 tu, kwa sababu mimi sina weusi ule wa haswa, hapana, naitumia tu kama recipe ya kuweka macho yangu vizuri. Lakini kama unakuwa na weusi wa haswa unaweza ukaweka mpaka lisali moja ikawa haina shida kabisa, okay? Kwa mimi hapa nitaitoa mask yangu kama hivi. So wapenzi, kama mnavyoona ni baada ya kutoa ile mask, unaona kama vile mafuta yale ya rose hip oil yanakuwa yamebaki kidogo kwenye ngozi. Kwa hiyo hapa utoenda kuosha na sabuni, hapana. Utapaka tu kama una serum ya usiku utapaka juu yake, na kama hauna basi utaacha kama ilivyo, halafu utalala. Usiende tena Kuosha na maji ambayo yana sabuni au enda kuisuza tena sana, hapana. Tunahitaji ibaki hapa ili iweze kufanya kazi vizuri. Kama nilivyowaambia, ni vizuri ukifanya maski usiku wakati unaenda kulala, ili wakati umelala iweze kuabsorb vizuri kwenye ngozi na vitu viweze kufanya kazi vizuri. So kama wewe weusi wako chini ya macho ni ule ambao uko to the extent ambao ni nyingi, yani una weusi plus makunyanzi plus plus, hakikisha maski unaifanya kila siku ili ngozi yako iweze kuzoea hayo mazingira na iweze kuondoa kabisa huo weusi na pia makunyanzi ambayo utakuwa nayo kwenye ngozi yako. Lakini kuna wale ambao weusi huu unakuwa ni wa kurithi, yani unakuwa umetoka kwa mama ana weusi chini ya macho, baba labda ana weusi chini ya macho, na watoto pia wana weusi chini ya macho. Weusi huu unakuwa ni mgumu sana kutoka kwa sababu unakuwa upo genetically. Kwa hiyo unaweza ukawa unatoka taratibu. So kama ninavyowaambia kila siku wapenzi, kama unajaribu kutumia natural remedies, yani remedies ambazo unatengeneza mwenyewe nyumbani kutengeneza vitu vya skincare, hakikisha wakati unavitumia unakuwa very patient, yani unakuwa na subira. So unategemea utengeneze labda mask kama hii utumie leo usiku, kesho asubuhi uamke usi umepotelea. Hapana, utaona mabadiliko, lakini pia kuona mabadiliko makubwa itahitaji kuchukua muda kidogo. Kwa hiyo kama utachukua wiki 2 sawa, kama utachukua wiki 1 sawa, na pia kama ukichukua miezi 3 pia sio mbaya, kwa sababu unatumia natural remedies, na natural remedies zinachukua muda kidogo kufanya kazi vizuri kuliko zile remedies ambazo zimetengenezwa kiwandani au remedies ambazo zina chemicals nyingi sana. Okay? Asanteni sana wapenzi kwa kuangalia video hii. Usisahau kuniachia comment hapo chini juu ya maoni yako kuhusu hii video, na pia kama wewe una weusi chini ya macho ukienda kujaribu kufanya hii recipe, usisahau kurudi hapa kuniambia imekusaidia kiasi gani, au kama haijakusaidia pia tuambie hapo chini kwenye comments. Na pia kama mna remedies zingine za kutoa weusi chini ya macho ambazo mmewahi kutumia na zikafanya kazi vizuri, pia usisite kuniambia hapo chini kwenye comments ili watu ambao wataona waweze kunufaika pia. See you guys on my next videos. I love you, I love you so much. Mwah, mwah, mwah.